Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel, The Kevin Anene Show. So guys, internet space is on fire and people are panicked, especially to the supporters of one Oburu Odinga. There's this video that is trending all over social media platform showing Oburu Odinga fainted some few minutes while he was attending a rally in Mombasa. So guys, in this video we will look into all the events that are taking place concerning one Oburu Odinga. And please, a kind reminder, don't hate the reporter, hate the report. And without further ado, let us dive in.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. I want you to jog. Get ready, get ready.
So first of all, let us listen from one Rogers Lugose explaining all this.
Hey, what's up, my people? So there's a video going on around on social media. Inaonyesha Oburu Odinga. Oburu Odinga faints while I think it was in Kilifi or I'm not sure. But you can see people are trying to rescue him. And we have Abdulswamad, ule governor wa Mombasa, pia kwa hapo anaangalia mzee. Mzee hali yake ni kama imekataa ama kunaendaje? Because we had like this guy called Robert Alai. Robert Alai aliambia watu wa ODM that mzee should be given like relief. Kama yeye ndio party leader, achague mtu ambaye atakuwa anazunguka na chopper, mtu ambaye ako na nguvu, mtu ambaye anaweza zunguka bila kuchoka, because chopper haikuangi very comfortable. If you've been to watch your choppers, anaweza kupatia heart attack, na mzee amezeeka, lakini nyinyi hamuoni hivyo. As long as mzee ako pale, mna mcontrol for your own benefit. Unasema tu baba go, enda ongea. Mpaka recently when they were in Naivasha, mzee angeweza kuona, anafungua macho kidogo hivi asome kitu inakataa. That's why Robert Alai, mtu wa ODM, ana support William Ruto. Alisema hapana, au mzee mnampatia kazi mingi sana and itakuwa disaster. But ODM ni nani? Gladys Wanga akiwa pale hataki mtu mwingine because mtu mwingine they will make different decisions, but Oburu akiwa pale they can control him. Juu hata juu kusoma Wanga nini, anaenda hapa anasaini kila kitu, mbio mbio amesha sign, Junet anachukua hii pande ingine. So mzee ni kama puppet, anakontroliwa pale State House kama remote. So we need to be very careful. I think right now the situation is getting worse and wasipochunga huyu mzee haitakuwa too late. So ni kama mambo inachemka pale ODM.
It is high time this old man aweze kupumzishwa ili asifanye hii kazi ya kucampaign, kwa sababu venye vitu zinaenda, it seems that ako very very old and too tired kuendelea kufanya these things zenye anafanya politically. And also tumeona the same thing ikihappen now for the third time. Majuzi tu wakiwa upande wa Nyanza, venye walikuwa wanazungumza, pia Oburu Odinga alicollapse immediately na akafanya hadi supporters wenye walikuwa hapo wakakuwa distracted, na ilifanya the person that was talking kusema ya kwamba wimbo ya power iwekwe so that people will not feel panic.
Diere to nus gidhigo, nus watimore nade? Wadongo. Ber koso rach? Wereuru gi gigo ma ka nitie mawachonu ni emuwinji. Hatuwezi kaa bila nini? DJ Gogino. Go thum mar power, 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 power.
Oburu ni mzee ambaye is almost my father's age and I don't want to engage in an exchange with him. Na unajua amefika mahali ile tunaita philosophically he has what you may call sage lenses. Miaka yake anaweza sema anything. He can even say that I have three eyes and I have no problem with whatever he says. So mimi sina shida na maneno yote ya mzee Oburu anasema. No, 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 no. Whatever he says, he says that he is not God and he is not a prophet. He is Oburu Odinga.
Oburu Odinga is not that strong if you compare him with his late brother Raila Amolo Odinga, na pia politically ni kama hawezi withstand hizi pressure zote. That is why all these things are happening. Just high time huyu mzee ajaribu kuquit. Kiona pia kwa mtandao wa kijamii, people doesn't want to know if he is old enough or what. They are just trying to throw some strong words, and I think these are the things that are making Oburu Odinga to be in this state.
Oburu Odinga. Uko na Oburu Odinga, mzee ambaye hawezi oga na maji baridi. Hawezi tumia maji baridi kuoga. Oburu akioga na maji baridi sasa anaweza anguka hapa chini apate kifafa. Hawezi oga na maji baridi. Ati hao ndio wenye unataka tufuate? Mtu ambaye anasema two term na hawezi enda hata shot mbili.
Oburu hawezi enda hata shot mbili na anasema mambo ya tutam hapa. Oburu, wewe ni mzee ambaye hana akili na wewe ni mzee ambaye hana hekima. Wewe ni mzee mjinga na wewe ni mzee mpumbavu. Mimi sikuheshimu. Nilikuwa nadhani hata Mungu sijui alifanya nini. Mungu alichukua mtarajiwa akaacha marehemu. Mungu alichukua mtarajiwa akaacha marehemu. Raila Amolo Odinga alikuwa mtarajiwa akaacha marehemu Oburu Odinga. Oburu Odinga ndiye alikuwa anafaa aende, Raila abaki. Huyu ni mzee ambaye hana akili. Anapotosha Wajaluo na Wajaluo pia haoni. Unapata Mjaluo anasema mambo ya two term na huko anatembea na patipati moja Monday to Sunday. Mjaluo anasema two term na hawezi kula balance diet, anakula mboga, anakula greens Monday to Sunday kama mbuzi. Hata Mjaluo anasema two term na yeye mwenyewe hawezi peleka mtoto wake shule. Bwana, Wajaluo mwache kutumiwa vibaya. William Ruto anawatumia, anawadanganya. The moment mmepitisha William Ruto akapita, coming 2027 atawadump arudi kwa Wakikuyu. Hiyo ndio hesabu ya William Ruto. That's why James Orengo anawaambia sisi Wajaluo kusupport William Ruto, mkitaka kusupport William Ruto, msupport William Ruto na structure.
Politics za Kenya zinakuanga very very dirty and I don't think if Oburu Odinga will manage. The only thing President William Samoei Ruto angefanya, angewacha tu mzee apumzike, kwa sababu I know he is the one that is trying to push this old man so that people can see the face of Raila Amolo in him, kwa sababu anajua Oburu Odinga akitoka kwa picture, all the Luos will now come and realize that they are no longer inclusive kwa government. So guys, wacha tuendelee kusikia how people are really really destroying Oburu Odinga, which of it is making him to be in this condition.
Hii ujinga yao wazee wapeleke uzee yao makwao. Hamutatuletea ujinga kama sisi Gen Z. Mtatuachisha ujinga. Si ndio kwani? Ala, mimi sijazeeka kama Oburu mwenye anakaa kulia. Hamutatupepesa.
Oburu hana power yoyote. Mtu amekaa kwa kiti na anakojoa, hana break. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker, mnipiga tu haina shida. Si watu wanatusinga hapa watu. Si watu wanatusi hapa. Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi. Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka niseme hivi. Okay, I withdraw statement. And may withdraw, may withdraw. May withdraw. Mr. Speaker, nataka niseme hivi. Sisi, Mr. Speaker, kwa hii bunge yetu ya Jacaranda, Waluhya wangapi wametusiwa hapa?
Wengi.
Waluhya wangapi wametusiwa hapa?
Ni wengi.
Waluhya wangapi wametusiwa kwa hii bunge?
Wewe, msongeni nyuma.
Waluhya wangapi wametusiwa hapa kwa hii bunge?
Nyuma, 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 nyuma.
Niko na ya kuzaliwa na ndio nafanya kazi. Mr. Speaker, nataka niongelee maneno ya Oburu certificate na Sifuna. Mr. Speaker, Sifuna na Oburu ni kama usiku na mchana. And Mr. Speaker, ukiangalia Sifuna certificate sisi tuko nayo kwa sababu tuko na numbers. Raila Odinga alikuwa anaenda kwa table na numbers.
Kuna time Oburu Odinga alikuwa Naivasha, alikuwa anasoma speech akafeel kizunguzungu, he almost collapsed, but akarealize mapema, ikabidi amekatiza speech yake katikati. This shows that he is very very tired.
From the shores of Lake Victoria to the hills of Central, and from the, yes, Your Excellency, my eyes are failing me, so I will leave this speech.
Oburu Odinga, to the family, I wish you a quick recovery. May you recover very, very fast, as fast as possible. But I will wish that you either take a very, very long break when it comes to these politics of this country, because you are very, very Tired physically, and also it can be seen in so many occasions. So guys, thank you very much for watching this video, and please, if you know you are new here, kindly don't hesitate to take some few seconds and be part of us by subscribing to our YouTube channel. And to our returning subscribers, thank you, and thank you very much for always showing us support through either liking, commenting, and even sharing some of our videos. So guys, bye bye, and let us meet in the next video.